Nimesimama hapa ili kwanza kabisa kutoa salamu za rambirambi za kwangu mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pia za viongozi wengine watatu. Kiongozi wa kwanza ni mkuu wa wilaya ya Ilala Reverend Mpogolo, ambaye nilikuwa nije naye hapa lakini ratiba zingine zimembana. Ametoa salamu za pole kwa wafiwa na waombolezaji wote. Salamu za pili ni kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye naye hakuweza kufika hapa lakini amenituma nifikishe salamu zake. Na mwisho ni waziri mwenye dhamana na vyombo vya habari nchini, Waziri Nape Moses Nnauye, ambaye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, naye pia ametoa salamu za rambirambi kwa familia ya ndugu yetu Peter Joseph Mwenda na waombolezaji wote pamoja na watu wote wa tasnia ya habari. Lakini kubwa zaidi ambalo limenifanya nije kwenye msiba huu, mbali ya kwamba huyu ni mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, ni historia yangu mimi na huyu bwana. Tulifanya kazi wote katika kampuni ya Business Times miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000 mwanzoni, ambapo mimi niliondoka kwenye kampuni ile, lakini yeye alibaki pale. Peter Mwenda alikuwa mwandishi wa habari za michezo, alikuwa mwandishi mchapakazi, mwandishi mahiri. Kampuni ile ilikuwa ina magazeti mengi, wakati fulani ikiwa na magazeti 6. Peter Mwenda alikuwa akiandikia michezo kwenye gazeti la Majira, gazeti la jioni la Dar Leo na gazeti lilikuwa likitoka mwisho wa wiki Jumapili na Jumatano la Sport Starehe. Nimeyataja magazeti haya kwa sababu niliwahi kuyaongoza yote nikiwa mhariri mkuu nikifanya kazi na Peter Mwenda. Kwa hiyo nilimfahamu uchapakazi wake kwa karibu kabisa. Alikuwa ni mtu mcheshi ambaye hata wakati ambapo ulitarajia angekasirika, Peter alitabasamu na kutoa maoni yake au jambo lake katikati ya mvutano wa watu wengi. Alikuwa kweli ni mshabiki na mpenzi na mwanachama wa timu ya Simba, timu kali hapa nchini. Na kitu kimoja nilichokipenda kuhusu Mwenda ni kwamba alipokwenda kuandika habari za michezo, alikuwa akiandika ukweli na kwa haki kabisa. Hata pale Simba ilipoharibu siku hiyo alisema, hata pale ile timu nyingine ile ilipowahi koroga koroga mambo
Nafsi yangu inamngoja Bwana.
Kuliko walinzi, walinzi walipolala asubuhi.
Wote tunasikitika sana, tumuombee Mwenda. Wakati tunalia, kumbe mwenzetu amepata nafasi ya kuonana na muumba wetu. Kila mara tukisali tunaomba Mungu atupe nafasi ya kukutana naye. Katika hali hiyo tusisikitike pengine kwa kiwango cha kufuru. Nimpe pole Dr. Chacha, nimekwenda pale nyumbani nikaona kwa jinsi alivyokuwa akishughulika, kwa majonzi aliyokuwa nayo na ndugu Makonde. Hawa walikuwa marafiki wa kweli wa ndugu yetu Peter Mwenda. Sasa kwa heshima kubwa nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke.
Binafsi amenipokea, nilikuwa naye kampuni ya Business Times mwishoni mwa mwaka 99. Mzee huyu kama ambavyo wengine walivyokuwa wamezungumza, alikuwa ni zaidi ya rafiki, alikuwa ni zaidi ya mwalimu, alikuwa ni zaidi ya kaka, na kila jina jema lilikuwa la kwake. Lakini pamoja na mazingira ya kazi, na kitu kikubwa ambacho ametuachia sisi ambao tumebahatika kukaa huku Kitunda. Mzee Mwenda alihamia huku mwaka 2000, akapata eneo, akawa kazini anatushawishi tuje huku. Wengi wetu tulikuwa hatumuelewi, kwa kiasi kikubwa tulikuwa hatumuelewi na tukawa tunamkwepa. Lakini Mzee Mwenda hakuchoka kutuhamasisha, akatuhamasisha, akatuhamasisha, baadhi tukakubali, tukachukua maeneo, lakini baadhi wakakataa. Na wale waliokataa na waliokubali, sote leo tunamkumbuka kwa namna kila mmoja ambavyo anavyofikiria. Tumpigie makofi Mzee Mwenda. Kwa hiyo wakati huo Mzee Mwenda alikuwa akija pale Mawira, anasema, wanangu, ipo siku mtanikumbuka, na ipo siku ambayo mimi nitakuwa sipo duniani, basi wale watakao kuwepo mtaeleza yale ambayo mimi niliwahi kuyashauri. Mimi nilikuwa kijana wake mtiifu wa kwanza kabisa kukubali kati ya vijana zaidi ya 30 ambao tumechukua maeneo huku kwa ajili yake yeye. Mimi nilikuwa wa kwanza mwaka 2002, lakini kwa sababu ya